Yaani hichi kichwa unajua sisi watu wa magharibi huwa tuna vidono vile. Unaona reli waga inaisha reli? Ni kubadilisha mataluma. Kwa mimi nilitoka Tabora kuja na password ya kumnyoa mtani leo.
Umetoka Tabora kuifuata dabi.
Nimetoka Tabora kuifuata dabi leo kwamba leo ngao ya hisani ni Yanga na Simba, Simba na Yanga. Dakika 90 huyu mtani leo shughuli yake imeisha.
Kwa mtani atoboi ile.
Leo mtani atoboi.
Tuelezee safari yako kutoka Tabora mpaka Dar kuja kuiangalia dabi.
Nimetoka Tabora kuja Dar kuifuata Simba mbele ya mtani. Nimekuja na password ndogo tu, yani kumtoa mtani kwenye form leo.
Password una wewe.
Password nao leo. So wanasema wanawashawasha. Mimi nimekuja na majivu. Ukiwasha majivu unapaka tu tayari shughuli inaisha.
Lakini wanasema kikosi chao kilivyokuwa kizuri msimu huu na cha kwenu. Nyinyi kila wanasema kila msimu mnakuwa mnajipanga, lakini wao safari hii wako vizuri. Unawajibu nini mashabiki wa Yanga wanaosema hivi?
Yaani mimi mashabiki wa Yanga nawaambia hivi. Mimi sasa hivi nina timu na nina wachezaji. Yaani nina timu na nina wachezaji. Anatoka chuma anaingia chuma. Ubaya ubwela season 2.
Season 2.
Ubaya ubwela season 2. Kwa hiyo leo dakika 90 chuma mbili kutoka Tabora analala mtani.
Lakini mashabiki wanasema kocha Fadlu amekuwa na pressure kubwa sana baada ya kupoteza michezo mingi ya dabi, na pia hivi karibuni alisema hana mchezaji X factor namba 10 ambaye alikuwa anamhitaji. Huenda hii ikawa inatia mashaka kwa nyinyi mashabiki wa Simba.
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza mimi Fadlu ni professional coach. Wenyewe amecheza mechi ya kirafiki pale hapo nyuma ya uwanja huu. Mzinzi akamweka benchi, Makoma akamweka benchi, Yao Yao akamweka benchi. Lakini sisi waliingia wachezaji wote na wakauliza kwamba viwango kupambania Simba na klabu ya Simba na nembo ya Simba. Kwa hiyo leo tuone waliokaa benchi na waliocheza Simba Day kwamba nani atakuwa bora katika pichi Benjamin Mkapa.
Unaamini defensive line yako inaweza kuzuia washambuliaji wa Yanga? Yaani mabeki zako wote wanaweza kushughulikia na forward ya Yanga? Mtu kama Ekwa ameonekana siku ya wananchi akiwa wa moto kabisa. Hapo ndo akina Pacome wanasema alikuwa nje, akina Mzize hawajacheza. Mashabiki wa Simba hamhofii hilo.
Yaani mimi kwa beki nilionao sasa hivi. Angalia Shehe, angalia Simba Day. Nina beki mmoja mashine mtulivu, discipline, beki msomi. Kwa hiyo hatuangalii papala leo. Subiri dakika 90 mwandishi wa habari, leo mimi nimekuja na password ya mtani wangu na chinjilia mbali.
Leo ngapi anakufa yule?
Mimi zangu kutoka Tabora goli mbili tu.
Nani nani anafunga?
Mimi yani leo wa kwanza anaweza kushusha ile jasho baya Kibu Dennis.
Kibu Dennis Prosper.
Anatangulia leo kupiga goli. Anayekuja kumalizia mchezo ni mchezaji ambaye hawatamjua, Bajaber.
Bajaber Mkenya.
Mkenya anakuja kumalizia show. Ndio maana hana mapala na game ya leo. Alisema naitaka Yanga na Yanga ameikuta.
Kumekuwa na ukakasi, ni nani anakwenda kuanza kwenye mchezo wa dabi kwenye upande mzima wa golikipa? Ni golikipa Tanzania One ama golikipa wenu ambaye mmemzoea kila siku?
Upande wa golikipa sina papala, yupo Pipi Musa Kamara. Yule lazima dabi ya first 11.
Tanzania ana nafasi ya kucheza dabi leo.
Tunampumzisha kijana akue. Akue kijana wetu akue. Kwa hiyo Pipi Kamara leo anaanza kwenye dabi.
Mbele unaanza na nani ikawa kwenda kumaliza mchezo?
Dese Mukwala naanza naye. Anakuja kumalizia mtoto mdogo aliyocheza World Cup ya vilabu Marekani, Selemani Mwalimu. Anakuja kumalizia show pale Mtanzania, yani anaua Mtanzania mwenzie.
Jonathan Sowah umpe nafasi ya kwanza leo.
Jonathan Sowah siwezi kujua play yake kwa sababu mechi ya mwisho alimaliza kwa kadi nyekundu. Kwa hiyo leo hii mechi nadhani hatacheza. Kwa itifaki ya kimchezo ana kadi nyekundu. Sasa sijajua kama kadi imeshaisha au vipi, lakini yule ndio maana sijamuongelea. Kwa hiyo kuna Selemani Mwalimu, kuna Dese Mukwala. Shughuli imeisha. Kibwa na
Semaji la Yanga anasema mashabiki wa Simba mjiandae kupiga za kichwa.
mimi kichwa kina afya shehe, angalia kinatoka jasho, mafuta.
Ali Kamwe akasema mjiandae.
Mimi kichwa hichi hapa kinatoka jasho, yani mafuta. Unaona mwili ulivyopendeza. Kwa hiyo sina shida na nyundo yao. Ila mimi nakamzinga kanyuki kidogo. Unajua nyuki hakumbatiwi wala apigwi busu, ila nundu zake utazikubali.
Unamwambia nini Ali Kamwe?
Ali kama mimi namkaribisha Tabora kwamba nimekuja na kamzinga kuja kumtifua leo, kumharibia shughuli leo. Nanyanyua shilingi leo.
Wewe umeoa eh?
Nimeoa.
Ali Kamwe unasikia alioa na yeye.
Ameoa.
Unampongeza mwenzi alioa?
Nampongeza kwa sababu kaingia kwenye majukumu ya ndoa. Mimi nimetangulia kuoa na miaka 9 toka na, yani na miaka 9 kwenye ndoa.
Unasikia kuhusu ndoa yake lakini?
Wewe unaweza kushika mwanamke ugoni alafu ukamsamehe?
Acha bwana.
Unaweza kushika ugoni mwanamke ukamsamehe? Mimi nimemshika ugoni mke wangu nikamsamehe, nikamwambia jamaa nenda, bado maisha hayako hivyo. Watu ni wengi, binadamu ni wachache.
Sasa unamshauri nini Ali Kamwe? Inasadikika yeye na mke wake sasa hivi hawako sawa na kuelekea mchezo wa dabi leo anaingia akiwa bachelor.
Masuala ya mpira na masuala ya familia kazini, kwenye familia tutatulia, tutaongea baadaye. Sasa hivi tunakwenda kwenye mechi. Kwa hiyo mechi familia tutaongea baadaye.
Sasa kuniambia hata mke wako huwezi kumpigia simu kwa sababu ya mpira?
Unaweza ukampigia simu lakini ukiwapo kazini ni kazini, na masuala ya familia huwezi kuingiza kwenye kazi. Kwa hiyo ulinikubali nikiwa kazini, tutaachana nikiwa kazini.
Bwana, asante sana.
Nashukuru, asante ndugu Mashari, bye bye.